Hamna kitu inauma demu akwambia anakuja afu unyoe asije. Inauma sana.
Kwani wanaume na sisi tunanyoaga bwana?
Mwanangu sasa mimi
Cheki chombo hicho. Oya. Yule mtoto katoka Dar es Salaam yule.
anaonekana kabisa ni new model.
Kwa sababu sisi hapa kijijini hatuna mtoto mkali kama yule.
Lile lile toleo jipya. Sema baba, sikia. Wewe una sikuzani, una mwantumu, una nyama yao. Wale wote una wewe. Mimi mwenyewe unanijua kabisa nipo single.
Oya sikia, usinipangie cha kuposti.
Unaniachia ile.
Si umeelewa? Tena unanitia hasira sasa hivi nimfuatilie nijue anaenda wapi.
Sasa wewe na watu wa mjini wapi na wapi wewe?
Nasemaje? Yaani wewe ndio unafanya mimi sasa niende kumfuatilia, namfuatilia sasa hivi mpaka nipajue kwao.
Subiri kwanza wewe umfuatilie kwao nini? Kwani si...
Sasa sikiliza. Huyu demu niachie mimi.
Wewe he. Yaani hamna kitu ambacho umeongea pumba. Pumba wenyewe Dar es Salaam wanasema pointless kama leo.
Wewe tumeshakubaliana demu yoyote akitoka Dar es Salaam mimi ndo nakuwa naye.
He. Wewe
Tumeshakubaliana katika hiki hapa kijiji. Kwa ajili gani wewe unajifanya mbishi mbishi wewe?
tatizo wewe na watu wa Dar es Salaam uendani nao.
Siendani nao vipi?
Ujioni midevu mimi watu wa Dar es Salaam napenda tu soft soft.
Hamna, hiyo nishasema. Wewe mimi hapa ndo niachie huyu hapa demu, mimi demu wangu bwana.
Bwana wewe.
Demu wangu nishapajua kwao sasa hivi nakuja hapa kutoa mahali muda si mrefu.
Nishakuona sasa tunataka tupandane kichwani.
Bora nimekutana na wewe. Nisikilize basi kwanza. Subiri basi kwanza tupige story.
Bwana mimi nyumbani uko nanituma tuma nimechoka bwana. Ah.
Ehe, sasa hapo hapo uliposema kuhusu kwenu hapo. Bwana mimi leo nimeona mgeni kaja. Na yule mgeni yule yule, yule atokea kijiji hiki, yule anatokea Dar es Salaam kabisa yule.
Eh, bwana yule dada yangu ametoka Dar es Salaam.
Dada yako eh?
Mm.
Ah, mimi nilijua. Hapo nyewe kwenu familia yenu wazuri wazuri nyie.
Una lolote mbona hujawahi kuniambia kama mimi mzuri?
Ah, ndio hivyo dada wa Dar es Salaam ndo kavumbua mambo yote haya.
Unapenda mademu wewe?
Aka mimi na mademu aka.
Kumbe.
Mimi nilivyomwona dada wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza moyo wangu umependa mwamba huyu hapa. Tetete tetete.
We.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi sasa hivi usichokijua nishakuwa shemeji yako. Kindaki ndaki.
We.
Ehe.
Asa mtu amefika leo tu. Mara hii ushakuwa shemeji yangu jamani kweli?
Asi nimempenda na mimi si unanijua mimi sikataliwagwi.
Kweli eh.
Eh.
Aya, karibu shemeji katika familia yetu.
Sasa zumuni na lengo la kukuta wewe uwe refa wangu.
Yaani niwe kipikipiki posta.
Ndrim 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 kipiki piki posta. Mimi wewe kama kawaida nitakuwa na kukeshi.
Eh. Kweli?
Ehe.
Maisha magumu sijasuka rasta na miaka mingapi na niona shemeji yako.
Changamkia fursa sasa. Changamkia fursa. Mimi naenda uwanjani. Changamkia fursa.
Aya.
Asije mtu mwingine akakwambia oh sijui mimi
Usiwaze, yaani huu mpira ni wako.
Sawa. Sawa.
Aya basi poa.
Sawa fali langu hilo.
Aya. Ah, mama la mama.
Niambie shoga yangu.
Mtoto kutoka Dar es Salaam. Ah, mtoto wa wapi?
Dar es Salaam.
Haina shida. Shoga yangu na kismart.
Smart gani tena shoga yangu?
Maanake ninapita huko nakwambia nimekutana na wakaka sijui alikuona wapi mkaka. Ndio handsome boy wetu wa kijiji chetu. Mkaka mwenyewe nilikuwa nampenda shoga yangu namtaka leo kesho.
Ana hela?
Hata kama aenda hana si mnatafuta wote.
Mambo hayo ndio siyataki. Mimi sitaki mbambamba. Mimi kama unavyonijua napenda kupendeza, kila kucha nibandike. Leo hiyo niletee mwanaume kijijini kwenu hana hela, mimi nampeleka wapi?
Amna yule pale hata kama ana hela kama vipi unamzingatia. Kwanza mtoto handsome. Anavaa vizuri. Yaani yuko vizuri. Sasa unamkataa nini? Mbona unakuwa mshamba kwa hujatoka Dar es Salaam na wewe dada yangu?
Nataka hela, sitaki mambo si uzuri uzuri wake abaki nao mwenyewe. Nataka hela.
Atakupa sasa hivyo Vincent alivyokuwa navyo atakupa sasa, sikakupenda.
Mambo ndo hayo shoga yangu.
Ndio hivyo sasa, baadaye kasema anakuja hapa.
Eh?
Mimi niko ndani.
Haya basi songaga hicho kiugali tule.
Ah, wewe unapenda sana kula, ushakuja sasa.
Ah, wewe mgeni mfalme.
Odi.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Sasa mimi nimekuja katika moja na mbili bwana, niko naulizia kama kuna kazi chochote cha kufanya usafi usafi nini kufanyeje. Mimi nipo tayari.
Kazi? Mbona hapa kwetu sisi hatutaki wafanya kazi?
Yaani sijamaanisha hivyo. Yaani ghafla tu usishangae.
Makubwa. Sasa hiyo kazi unataka nikulipe, hiyo kazi unafanya bure. Yaani hata sikuelewi.
Yaani wewe usijali. Mimi sihitaji malipo, sihitaji kitu chochote. Yaani mimi furaha yangu tu nifanye kazi, nifanye kazi.
We. Ah, yaani wewe ukifanya tu kazi umalizika.
Kwa sababu sina kazi ya kufanya mimi.
Basi sawa, fagio lile pale tusaidie kufagia. Ndo kazi ilobaki.
Haina shida. Unajua bwana hizi kazi hizi.
Sasa na kidalicho jamani kweli.
Kazi ni kazi tu.
Dunia shuka simame mie. Fagiaga vizuri basi. Ah, nimechoka.
Hodi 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 hodi.
Karibu.
Habari.
Safi.
Mambo. Unajua katika pita pita zangu hizo nikakumbuka kwamba naweza nikaja hapa nikawasaidia hata kazi mbili tatu.
Kweli? Yaani hapa nyumbani kwetu kilichokosekana maji tu. Yaani ukienda kuchota maji utakuwa umetuokoa katika hili jahazi.
Maji. Kazi ya kuchota maji. Leteni tu niwasaidie, mimi sina baya.
Mimi ampe madumu hayo.
Leteni madumu.
No, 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 no.
Maana ndoo hazina maji. Basi.
Basi. Naenda kuchota maji.
Haya. Umeona shoga yangu? Ah, watu wote hapa. Huyu mtu wa pili. Wa kwanza kashakuja kufagia uwanja. Wa kwanza.
Shoga yangu pambe.
Hey, yani kismati ulichokuja nacho balaa shoga yangu. Hey, yani najionea mpaka maajabu. Niko ndani mie.
Haya bwana. Kweli mchongo mchongoma. Pambe vipi?
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Mbona kinyonge hivyo?
Ndugu yangu, kusema ukweli siku hizi nachoka.
Unachoka tena unachokana nini?
Bwana, siku hizi nafanya mikazi. Nabeba mikuni, nachota mimaji. Yaani usafi unaojua wote, naosha mivyombo. Alafu sasa mbaya zaidi sio kwetu.
Wapi?
Kwa yule mgeni yule kwao, yule mgeni yule nani, mwana Dar es Salaam.
Hey. Umeona mimi mwenyewe pale? Pale mimi mwenyewe nafanya mausafi pale wewe. Kuna siku juzi ile nimeenda kulimishwa, nimelima, afu sasa ubaya zaidi. Naenda kulima yule mtoto anatuita tukalime, afu simuoni sasa hivi yule mtoto, yule mdada mwana Dar es Salaam simuoni.
Alafu kweli. Unajua mimi mwenyewe nina wiki kama mbili hivi naenda kufanya mikazi pale, simuoni yule huyo mlengwa, maana tuseme mlengwa mwana Dar es Salaam mwenyewe simuoni. Asija kaondoka afu anatufanyisha mikazi ujue.
Hilo jambo ujue nilikuwa najiuliza tokea muda. Sema tu ndo muda wa mtu wa kumwambia. Siku hiyo ndugu yangu mwenyewe tupo katika challenge, ili jambo tuungane ili tujue inatokea inakuwa kwa vipi kwanza.
Ah, kweli bwana. Unajua mimi nimefanya mikazi kinoma, alafu simuoni yule mwana Dar es Salaam. Hebu twende sasa hivi.
Ila kweli twende.
Twende tukamuulize. Hi! Muulize, maana naona We Rahma, hebu njoo.
Vipi wewe kama ugomvi?
Njoo.
Wewe si uje?
Naona mnaniogopesha, mnaniita kama nimeiba nafsi ya mtu.
Njoo bwana, sisi hapa tunaona kabisa hapa kuna janja janja.
Aya, ngoja nije kuwasikiliza wakulungwa.
Ujue sisi tumekaa huko tumejadiliana. Kila tunapokuja kufanya mikazi hapa yule mgeni wiki ya pili hatumuoni.
Ndio.
Katika moja na mbili ujue hicho kitu kinatoka katika matatizo, kinatutatiza sana. Ujue sisi tunakuja hapa kwa sababu ya yule.
Hebu kwanza naomba nikuulize swali kabla sijawajibu hicho mlichokujia hapa. Hivi nishawahi kutoa mguu wangu hapa nikaja nyumbani kwenu wewe, nikaja kukuambia uje kunisaidia kufanya usafi? Nyinyi si ndio mnaleta miguu yenu kama miti ya genge hapa na mnafanya kazi?
Issue sio hiyo, issue ni nini?
Mbona siku hizi tunakuja tunafanya usafi afu ile ndugu yako hatumuoni kutoka Dar es Salaam?
Umo umo.
Sasa je, shida yenu kuja kufanya usafi, shida yenu yule dada yangu?
Shida yetu sisi wewe hujui wewe shida yetu sisi.
Katika moja
Sisi tunakuja kufanya usafi hapa. Si kwa sababu dada yako yupo ndio watu tunakuja kufanya usafi.
Sasa nisikizeni niwaambie, ni mabwana wakubwa, mashalobalo, ma handsome boy. Nyie ndio mnajifanya nyie. Halo. Yule alikuja hapa aligombana na mume wake tu kwa Dar es Salaam. Alikuja hapa kukaa tu kujipoza poza. Na mapenzi yamerudi tena. Huba jipya akapata huba jipya na mume wake amerudiana tena, ndo kaenda tena ndugu zangu.
Kumbe wewe una akili. Mtu kabisa ana mume wake, sisi tunakuja kufanya mikazi, utukatazi, unatulazimisha sasa tunakuja kufanya mikazi. Watu tunachoka, tunarudi kwetu tumechoka, kumbe mtu ana mume wake.
Mimi nikajua mapenzi, nikajua mnafanya kwa mapenzi. Unajua mapenzi?
Toka hapa. Katika moja na mbili una tabia mbaya.
Mimi jana nimebeba mikuni juzi, nimekuja hapa nimechuchishwa mimi.
Basi msilie. Sasa nyinyi cha kufanya, poleni sana, muende tu nyumbani kwenu.
Toka hapa. Mimi sijapenda.
Tondoke, tondoke, unao utaona.